Ya nasema jina la Bwana lipewe sifa. Pia nasema jina la Bwana lipewe sifa. Haya, pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika leo tunakuwa kwa siku ya sita ya ulimwenguni mzima. Jana ilikuwa priere ama chambre de priere ama siku ya maombi ulimwenguni mzima. Mahali popote unapopatikana na mahali unapokaa, ujue hakika siku ya tano ya Jumaa, yaani inakuwaka hakika siku ya maombi special ama maombi special ya ulimwenguni mzima, kwa wale ambao wanamcha Mungu, pia kwa wale ambao wanaomba Mungu wa kweli. Hakika waombaji ni wengi ambao wamekaa dunia ama wanakaa ulimwenguni na wote wanaita jina la Mungu, lakini kibali cha kuweza kuita jina la Mungu si wale wote wanasema Bwana Bwana, si wale wataingia uparadiso, ama si wale watasikilizwa na Mungu aliye juu, aliye juu ya yote. Pamoja na hii nafikiri kwamba, pigia makofi na useme amen. Hakika mimi ninafikiri kwamba wakati yote mwanadamu anafikiri ya kwamba anaomba Mungu wa kweli, hakika hawezi kupita kinyume tena. Na pamoja na hii nafikiri kwamba hakika Biblia inasema tumuite naye atatutikia. Pia Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ni nani anaomba babaye mkate ili ampe jiwe? Ni nani ambaye anaomba babaye ile kipawa cha samaki ili ampe kipawa cha nyoka? Ya pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika ikawa unanisikiliza mahali unapokaa, mahali unaposimama, ya nafikiri kwamba hakika ni ujumbe wa Biblia ama ni mafunzo kwako baba, kwako mama, kwako kijana, kwako mtoto. Pia neno la Mungu halina mkubwa, pia halina mdogo. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika ninawapenda watu wote kwa jumla, walio mbali na karibu. Ya nafikiri kwamba tutahudhuria neno hili na kulipata nafasi ya kuweza kulichambua. Ikawa nitapata muda ama moto yatakubali, ninapenda nikuzungumze kwamba katika imani mna njia nyingi ambazo watu wanatumikisha, na wote sio wale ambapo wanatumikisha njia, si njia zote zinaenda kwa Yesu ama si njia zote zinaenda kwa Mungu aliye juu. Hakika jina langu ninaitwa Jeanpiree, ambapo mzaliwa wa Kongo, ninapopatikana katika nchi ya Ulaya, Australia. Nafikiri kwamba hakika nimetoka nchi ya Kongo mu mwaka wa 2008. Nimekaa huku sasa, nimekuwa na miaka kadhaa ya kutosha, na sasa nimepata kibali ya kuweza sasa kutosha maujumbe ama kutosha mafundisho ambapo yakiweza kufundishwa kwa redio ama kufundishwa kwa kanisa ama kufundishwa kwa wale ambao watafungua YouTube na kuweza kukamata mafunzo haya ama neno hili ama sauti hii. Nafikiri kwamba itakuwa mzuri hakika uyachambue na uyaelewe hakika kwamba kufika kwangu Australia ni neema kutoka Mungu pekee. Pia niliomba Mungu na Mungu akaweza kufungua milango pia, kwa sababu nilikuwa na imani moja, ama sikukuwa napita kimapinda ama kinyoka nyoka. Sema amen. Haya, pamoja na hii nafikiri kwamba tumezama katika imani. Imani zimepishana, ama wahubiri wanapishana, ama waombaji kadhalika wanapishana. Wengine wanaomba Mungu, utakuta hakika ako anaomba Mungu na baadaye hasira ni nyingi, baadaye ugomvi ni nyingi, baadaye ya uchawi ni nyingi, baadaye mauaji ni kadhalika ni nyingi, baadaye anachidai kwamba anaomba Mungu.
Ijapokuwa Mungu ama Biblia, ambapo wakati wale ambao walifunzwa Biblia ama wakati ambayo Biblia ilijitokeza kwa mtu ambaye aliweza kuchukua Biblia na kuileta katika nchi za Afrika, nikizani ambapo mzungu alileta Biblia, akaleta wokovu, akaleta maharagwe pia nguo ya kuvaa. Hapo hapo ndipo kwamba mwanadamu alijua hakika Biblia ni njia ya kupitia. Mara na mara waliikamata vile ambavyo waliileta, lakini ujue hakika Biblia siyo njia ya kupitia kutafuta pesa, ama siyo njia ya kutafuta nguo, ama siyo njia ya kutafuta maharagwe ama mchele ama sombe ama kitu kingine cha kuweza kujisatiri na kujulikana kwamba uko tajiri ama uko klo. Pamoja na hii, Biblia siyo njia ya kuweza kuleta ukuwe na man. Take money for Biblia no. Pamoja na hii, hauwezi kutafuta pesa mu Biblia. Biblia ni njia ya kweli na uzima. Biblia ni njia ya kutafuta watu waende kwa Yesu. Biblia ni njia ambayo ya kutafuta watu wa mheshimu Mungu na waheshimu mkataba wa dunia ama mkataba wa Wakristo. Mwenendo wa Wakristo pia umebadilika sababu wa mingi ambao hawawezi kushika Biblia tena na kuweza kuichambua. Lakini kwa wale ambao walijua kanisa la Kipentekoste lile la zamani ambalo tulikuwa tukifunzwa ama bababu walifunzwa Kipentekoste kwamba hakika anayemwamini Yesu Kristo kama vile mwokozi wake asipotee mbali apate uzima wa milele. Na hiyo kitabu kiko katikati ya Mathayo mara zingine sura 6 pia. Mimi siyo mwalimu wa Biblia ama siyo daktari wa Biblia, lakini nimesema kile ambacho Mungu aliweza akanipe. Haya, pamoja na hiyo, na wewe pia ikawa Mungu alikupa, na wewe unaweza ukatangaze kama vile wengine wanavyotangaza. Lakini ujue kutangaza pia inatokana na karama. Ukiweza kutia kwa YouTube ama kutia kwa radio ama kuhubiri kwa kanisa, usitishe watu tu kwamba wewe ni mwinjilisti ama wewe ni mhubiri ama wewe ni mwimbaji ama wewe ni mwombaji kadhalika, na uombaji wako haitatimizwa ama haitasikilika kwa Mungu aliye juu. Waombaji wengi wanaimba, wanaomba sawa mamalaika, lakini mbinguni hawatakanyaga. Pia waimbaji wengi wataimba kama wamalaika, lakini mbinguni hawataingia. Pia wahubiri wengi ambao watahubiri, lakini mbinguni hawakanyagi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ambao hakika kwamba ikawa unaweza kuimba na unatii sauti ya Mungu, pia unatii sauti ya watu ambao wanakusimamia. Biblia inasema tuanzie Yerusalemu, anza kwanza kufuata Mungu aliye juu, pia umutii na umuheshimie, maana Biblia inasema wenye kufanya mizaa na wenye kuishiriki wote ni ziwa la moto. Pamoja na hii, ikawa Mungu aliumba ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee mbali apate uzima wa milele. Hakika unaweza ukafikirie nini katika maisha? Mungu mwenyewe angelijitoa, lakini aliona ya kwamba hawezi kujitoa, ingawa alileta amani duniani, lakini hatajitoa, anatoa mwana wake wa pekee. Na huyu mwana wa pekee Yesu Kristo, ambaye anaitwa Jesus, ambaye anaitwa Mungu pamoja na sisi, Bwana aliweza kumtoa duniani ili kusudi na wewe na mimi upate kibali cha kuweza kujua hakika mema na mabaya. Je, utahubiri namna gani? Na pamoja na kuhubiri kwako haujaanzia Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Yerusalemu mbele uingie kwa kanisa, hubiri kwanza mama, wewe baba, ikawa uko baba, ikawa uko mwinjilisti, ikawa uko pasteri, ikawa uko mzee wa kanisa, ikawa uko muombaji, ikawa uko mtumishi ambao unahudhuria maombi, ambao unakusanya watu. Hakika mbele wakusanye, jiangalie kwanza kama umekusanya nyumba yako.
Na hakika uchiangalie kwamba nyumba yako iko concerne na Mungu, pia itakuwa concerne na watu. Pamoja na hii, nafikiri kwamba hakika mafunzo haya siyo ya lejaleja, siyo ya kukamata kwa kuweka nafasi kupuuzi kwamba mtoto wa fulani huyo ambaye anahubiri, ama ule ambao ninajua huyo ambaye anahubiri, ama ule ambao ninajua hakika kesho hata hubiri, ule ambao hakika usijali na hiyo yote ni yule mambo ya ulimwengu, lakini ukijali huyo ambaye anahubiri anahubiri maneno ya Mungu, hakika utayakamata na utayashikilia na utazaa matunda. Usizani kwamba yale ambao wanaongea na yale ambayo wanasema duniani haiko kwa Mungu pia. Usijali kwamba hakika ikawa unaweza kuona mtu anapigiwa, hakika wanamsumbua wanampiga, lakini ujua hakika mbinguni hawampige. Kwa sababu gani? Atendaye mema atalipwa mema na atendaye giza atalipwa giza. Pamoja na hii nakwambia kwamba wakati uko mtumishi mbele ufundishe kanisa, inabidi kwanza ufunze nyumba yako, anzia kwa bibi yako, anzia kwa mtoto wako, pia uchianzie na uzungushe mate kwa kinwa ama ulimi kwa kinwa, ujue hakika uko mbele za Mungu hauna takataka yote ama hauna hasira wala jaribu haikufuate. Hakika hakuna mwenye haki chini ya jua, lakini pamoja na hii nafikiri kwamba hakika mwenye haki hawezi kupatikana duniani kwa sababu wa Adamu na Eva ambaye aliweza kufanya dhambi akaamua kukula kuvunja amri za Mungu. Pia na mwanadamu yoyote lazima kuwe mdhaifu kwa ajili ya kutenda dhambi. Lakini kutenda dhambi inatokana na moyo, pia kutenda dhambi inatokana na roho yako, pia inatokana na damu yako, inatokana na matendo yako. Pamoja na hii, Mungu akuwezeshe upate kile ambacho ninataka kuonesha kwamba hakika atendaye mema atalipwa mema, lakini ujue hakika unapotenda mema kwa nyumba yako, pia mema yatakufuata. Unayependa bibi yako, pia mema itakufuata. Unayependa bwana yako, pia mema itakufuata. Na ukileta ukaramusi kwa ajili ya nyumba yako, wewe baba ukiweza kuleta ukaramusi kwa bibi, unamsumbua, unaenda unatanganya watu hauna bibi, pia unaenda unakamata wengine wa bibi kama ni wako, hakika ufalme wa mbinguni hauingie. Pia hakika baraka hazitakufuata kwa nyumba yako. Ingawa Mungu alikuwa anakuweza kukunyang'anyia milioni karibu kadhaa, hiyo milioni hauwezi ukaipate, na ukiipata yatapeperuka wala utaiacha. Pigia Bwana makofi na useme amen. Pamoja na hii, unaweza kutamani kazi nzuri na hautaipata kwa sababu unachanganya damu yako wala unachanganya nyumba yako. Mtoto hawezi kukuheshimu, pia mkataba wa nyumbani hauwezi kukamata kwa sababu kuna Myunani na Mkefa na Mpaulo. Pamoja na hii, nafikiri kwamba wewe ambao una mwanamke, wewe ambao unaolewa, ujue hakika masikilizano mzuri inaleta majengo mazuri kwa nyumba na pia inajenga kanisa. Na ndiyo maana Biblia inasema hauwezi kuongoza kanisa kabla haujaongoza nyumba yako. Na watumishi wengi wanaongoza kanisa lakini hawaongoze mumwao. Watoto wanawasumbua, wanasumbua watoto, mama anasumbua, baba anasumbua, na wanaonekana kwamba wote watatupwa giza la moto. Gehenamu wanaangalia, hawaangalie mbinguni mbali wanaangalia Gehenamu. Na pia Gehenamu mara zingine yataweza ikawakatae kwa sababu wanamsulubisha shetani, wanamdanganya kila sana, kila dakika kwamba akome, na ijapokuwa wao ndio watakoma. Pamoja na hii, kukoma kwa shetani kunatokana na karama ambazo Mungu alikupa, ukizichochea na ukilapa na ulapulule, hakika kwamba hautamkosea Mungu wala utakosea na utengeneze. Hakika shetani atakuogopa na shetani hawezi kupata nafasi kwa maisha yako. Lakini ujue hakika wewe ambao unadanganya, wewe ni mwombaji, unatembea usiku mchana, kila siku ya tano unakimbia, unaenda kwa maombi, na sio unatoka kwa maombi, unaacha maombi pale, unaingia mission ya kuua watu, unaingia mission ya kuenda kuruka kwa lungo, unaingia mission ya kuenda kuweza Kutaka milonge na kuweza kufanya mbinu na njama ya kuchonganisha mabunyumba. Wewe kama ni mwanaume unaenda na bibi ya watu unamaliza mwingine mzima, unachanganya mabunyumba, manyumba mingi zinavunjika juu ya hiyo, unaendelea kufanya katika maisha ya kutembelea wa nyumba za wengine. Wewe mwanaume kama uko pale na kama umenisikia, mbone una namna hiyo, wenda kubadilisha nia na tabia ili umfuate Yesu, na Yesu atakufuata na atakujogelea pia, nyumba yako yatasimama imara. Pamoja na hii, wewe mwanamke pia unaweza kutoka kwa maombi, unaacha maombi, unaacha maombi hapo hapo, ukisha ingia kwa barabara unakuwa mtu mwingine, macho inaangalia ngambo na ngambo, na pantalo ukiona unasikia roho inapupapupa kama vile moto. Pamoja na hii pupa pupa inaleta madhara, inatuma unavunja bunyumba na unyumba ingine hautaijenga kwa sababu ya kwanza imekushinda. Utabakia kunyang'anya nyang'anya wa bibi wa wengine, wa bwana wa wengine pia, ili kusudi uvunje manyumba za watu na nyumba za watu sio zako. Pamoja na hii nafikiri kwamba hakika mama, okoka na uambie Mungu akusamehe kwa matendo ambayo unaendelea kufanya katika dunia, ili kusudi uangalie kama utamaliza mwendo salama. Pamoja na hii nafunza watu kwa kadri ambavyo Mungu ameniwezesha nipate nafasi ya kuweza kuwafunza kwa radio ama kwa YouTube. Pamoja na hii fuata mafundisho vizuri ambapo haitakuchanganya wala sipendi ni kuchanganya, lakini nafuata kile ambacho Mungu alinipa. Pamoja na hii nafikiri kwamba vijana kadhalika, naingiza kwa vijana kwa sababu vijana wengi ambao wamekomaa wanaona wanakuwa warefu kuliko pia wa baba ambao waliwazaa mama na baba. Anaona kijana anakuwa mrefu kuliko baba, anaanza kuangalia baba kwa shingo, hapendi kutii mkataba wa baba, anatii mkataba wa dunia. Pamoja na hii, wewe mtoto ambayo unazaliwa na mzazi ambao unakuwa mwenye masomo mingi, unasoma Kiingereza, unasoma university, unasoma secondary, na kiburi kimekuzidi ama haupendi kujua mzazi wako yuko wapi, hauwezi kupenda pia kushauri. Ujue hakika hiyo banki ambayo unashiriki sio banki ya dunia, sio banki ya mbinguni, mbali ni banki ya dunia, kwa sababu siku itakuzalia madhara, utaregrete na utajua hakika ningelipendelea kumzazi ili angelinishauri. Pamoja na hii university yako Mungu haitaki. Pamoja na hii university yako wala secondary yako Mungu haitaki. Mungu anataka matendo mazuri kwako. Pia Mungu anataka amani na salama kwa wazazi. Pia anataka amani na salama kwa wenzenu wa vijana, zaidi zaidi kwa wasichana. Wewe kijana ambaye unapendelea kukunywa benki yako, banki yako, unakuwa mwerevu mwerevu kama nyoka. Pia unatamani upate nyumba nzuri na maji na moto na maisha ya haraka. Pamoja na hii, ukitafuta wa vijana wasichana hauna mpaka wa kutafuta. Pamoja na hii utaingia mwiba na mwiba itakudunga na baadaye utakosa amani na mwili yako utaishi kwa madonge tu, kwa vidongi ama kwa shindano ama kwa madawa, ili kusudi unaanza kujenga mwili na mwili inakataa, na mwisho pia Mungu naye anasema ondoka, sikutaki. Pamoja na ujana wako utakuwa umeharibika na utaulizwa siku za mwisho. Atakayeshuka na pigo 10 za Mungu, atakayekuuliza ulikuwa wapi, utasema nini? Kijana kengeuka, kijana msichana, kijana mwanaume, kumbuka rehema kuliko ghadhabu, ili kusudi ubaki katika mikono ya wanadamu, ili kusudi upate mafunzo mazuri na baba na mama, na ili kusudi usome masomo mazuri na uimalize, na ili kusudi uombe Mungu na Mungu akujogelee, na kusudi uendelee salama salameni sawa sana mapenzi ya Bwana. Haya nasema pigia Bwana makofi na useme amen. Ya pamoja na hii pia nafikiri kwamba hakika ninaenda kupunguza ama ninaenda kumaliza, kwa sababu kusema mengi sio kusema zaidi, sio kufunza watu. Naenda kumalizia kuhusu watoto wadogo pamoja na mama ama pamoja na baba.
Wengine wanazaa watoto watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, na huyu mtoto wote ni watoto kutoka Mungu. Lakini kuna upendeleo ambao wazazi wanakuwa wanapendelea watoto, wanakuwa saa vile wanabagua. Pamoja na kubagua, hao watoto wakishabagua, huyu ambaye anabaguliwa anaonekanaga kwamba yeye hawampendi kwa nyumba, na huyu mtoto kesho unaweza kukuta anakuwa mvuta bangi wala anakuwa mguruguru, hapendi kusikia sababu ulimbagua na kuweza kila siku unamshuana, kila siku ukimwambia maneno ambayo ya kumkwaza na ananyamaza na kuwa kimya, hata sema sababu ni mtoto kwa mama ama ni mtoto kwa baba. Pamoja na kunyamanza kwake, huyu mtoto usijue hakika amenyamanza, lakini hana vya kukwambia. Na ndiyo maana sasa akikomaa akifikisha 18 ama 17 anaenda kuweza kupotea, sababu alijua hakika baba hampendi na mama hampendi, na wote wanamshangilia wakimsumbua, wakimtukana kwamba yeye hana akili, kwamba yeye hana maisha mazuri, kwamba yeye anachivunaka na pia anachionesha kwamba hajitafutie yake akili. Na huyu mtoto anaweza akapotea kwa wale ambao wanyang'anyi wanavuta bangi, kwa wale ambao wanauana, kwa wale ambao wanacheza kabumbu na kukunywa pombe mingi, na hayo haitakuwa vizuri kwa Mkristo ambaye aliamini. Lakini ujue hakika mzazi ambao unasukuma mtoto sana na kumuonesha kwamba haumpendi na kumuonesha kwamba hana akili na kumuonesha kwamba yeye ni mubaya, hakika ujue sio matendo mazuri umetenda, lakini ujue mbinguni haupate matunda kwa huyo mtoto, kwa sababu akiingia ORCJ ya ngisi alizaliwa anakuwa mvuta bangi wala anakuwa ameenda kushiriki wale ambao hawaamini. Hakika ni wewe ambao umetuma anaenda, lakini kumrudisha hautapata nafasi ya kumrudisha kwa sababu hauko na imani wala hauna Mungu mzima ambaye utaomba tena na kusudi mtoto akurudilie. Pamoja na hii, nafikiri kwamba hakika baba na mama ikawa wanaweza kuwa waombaji ama ikawa wanaweza kuwa Wakristo wa kweli, hakika na watoto watawafuata. Lakini sasa mtoto akijua hakika mama hapendi baba, mtoto hawezi akasikia kwa nyumba. Yaani mtoto akisikia tu baba hapendi mama, lazima mtoto naye pia anajua hakika hao watu hawapendani. Sasa na mimi ndapenda wapendaje, ama ndapendana na nini, ama ndaikala na nini, ama ndafanya nini? Pamoja na hii, huyu mtoto watanyamaza kimya, watakuwa nadhani sisi wakubwa tutakuwa nadhani mtoto ananyamaza, lakini tunajua hakika tuko tunampanda mbegu kwa sababu hatupendani si wenyewe kwa wenyewe. Baba akisema mama anatomboka, anakuwa mkali kama wembe. Pia baba akiomba kitu inakuwa mitambo na inakuwa kukata vitambi, na huyu mtoto naye anaiga hiyo tabia. Mama anasema sababu baba hapampendeke hapa na mimi sitampenda. Pamoja na hii mama hapendeke baba na mimi sitampenda. Baba akisema sitasikia, lakini mama akisema ndasikia, sababu yeye ni mama ambaye anatusimamia si wote, anasimamia papa. Mama hasemake kwenye mama iko, kumbe na mimi pia ndati mama kuliko kutii baba. Pamoja na hii na baba naye ni hivyo hivyo. Wakati mama anasema mtoto hawezi kusikia, kwa sababu mama akisema bwana anatomboka munyumba, anakuwa kama vile anashwana bibi yake kwamba hawezi kuwa anaongea, na huyu bibi anachisikia kwamba hata jenga kanisa. Kanisa ya wapi sasa utaingia, ama maombi ya wapi ndio utaingia? Na ukaramusi na kuzidi mumwako ama ukali na kuzidi, unakosesha mwanaume amani wala mwanaume anakukosesha amani. Hakika kwamba asijue kwamba utaenda mbinguni ama utaenda jehanamu, ama utaenda unadanganya watu kwamba we ni mwombaji, isipokuwa uombaji wako haikamilike mbele za Mungu. Pia na kwa watu wengine wanakuiga, wanakuta uombaji wako ni waentere, wanatafuta kitu, unatafuta kitu, unamwamilizea watu kwamba waende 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 wakufuate, na ijapokuwa wale wanakufuata wako wanasema tumfuate juu ya hii mali anayo, tumfuate juu ya hiyo pesa anayo, tumfuate juu ya hiyo pesa wanamtayarishia. Pamoja na hiyo kutayarisha kwa pesa isikuweze kukuletea mkaramusi kwamba ufate huyu mtu, kwa sababu huyu mtu anaenda Gehenamu, huyu mama anaenda Gehenamu, wala huyu baba anaenda Gehenamu.
We baba, ukifuata hii pesa mwenzako iko nayo, sababu mwenzako anaenda maombi na anaenda anadanganya kwamba anaenda maombi na maombi alisha communicate na huyo muombaji kwamba naye haiko muombaji tena, uwe karamusi inakuwa mingi, wako wanadanganyana kwamba wanaleta watu kwa Yesu, isipokuwa wana target ya hii kazi ambayo wanayo ya kuwafanya biashara ya kuleta pesa. Ndiyo maana sasa wanachilundika lundika humo, lakini mbinguni hawatachilundika. Pamoja na hii, huyu baba naye anachanganyikiwa na wewe baba ambao unatafuta maisha ya kuzoea wengine wa baba, ujue baba mwenyewe unaweza kutangulia kuzoea na ujue mwenyewe hauwezi kuzoea, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta enteremu wengine ili kusudi wapendeze dunia, lakini ndani ya kupendeza Mungu hawana mapendezo. Haya, pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika ubaya yenye iko kwa mama na ndio ubaya yenye iko kwa bibi. Bibi anaweza kuwa mkaramusi, kufanya bugahaba giholela na lakini wewe baba, ingawa Mungu alikuita, hauwezi kusema kwamba huyu bibi anakuwa mkali sana na kuwa amefanya bukahaba, lakini na mimi nitaifanya. Sababu wenye kushiriki mizaa na wenye kuifanya wote ni ziwa la moto. Yaani na wewe ukiendelea kufanya uzinzi na bibi yako seme unjue ni mzinzi, na wewe uende unafanya uzinzi, na wewe pia unapotea na mbinguni unapotea, na hakuna na wale wenyewe wanawashiriki wote wanapotea, lakini hawataenda mbinguni. Pamoja na hii, warafiki wote wanaowazoea nyinyi wanajua hakika wewe mwanaume uko mzinzi, bwana bibi iko mzinzi, bibi iko mchao, bibi iko mlozi na wewe uko mlozi. Sasa kazi yenye bibi atafanya yote na ni kazi ya Bwana, kwa sababu ni mwili moja na nia moja na nyumba moja, hakika na chakula moja. Ujue bibi yako kama ama bibi yangu kama yuko mlozi na mimi ni mlozi, kwa sababu amenishirikisha hiyo dhambi. Lakini nikijua kwamba yeye ni mlozi, kama simfunze, nisifundishe na kanisa. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, na hivyo ndivyo Mungu anataka watu wakae na watu watembee, na hivyo ndivyo Mungu anataka watu wakomae na watu waombe. Haya, pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika nimegusa wa baba, nimegusa wa mama. Kuna wababa wachawi, kuna wamama wachawi, na wote hawajenge Mungu, lakini wanajenga dunia, lakini mbinguni hawajengi. Na hayo sasa, tufate nini katika dunia ama tuombe nini katika dunia? Uaminifu haionekane kwa leo. Watu wanaitwa waombaji, wanachikuta wako wanaomba Mungu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, wachawi ni wengi, pia wazinzi ni wengi, wauaji ni wengi. Sasa mbinguni tutabeba watu ama tutawabeba jehanamu? Na hao wote tunanyoshea mikono, ni mikono ambayo inachafuka, tunawapandikiza mo zambi. Kama unaweza kuniombea na mikono yako, ninajua hakika utaenda kufanya uzinzi. Afadhali, tafadhali sana na kukemea katika jina la Yesu. Tafadhali, ikawa ninaweza kugonjwa ama ninaweza kuwa mwako ama ninaweza kukutanana mfeti ama tukutanane mahali kimaombi, ikawa unachijua hakika kwamba unaweza kuwa mwombaji na baadaye unyoshe mikono kwa ajili ya maisha ya wengine, kwamba hakika unakutanana, watu wanakutanana, wananyosha mikono kwa ajili ya watu, tuwaombee rehema ama tuwaombee magonjwa zipone. Hakika nakwambia, acha mikono yako, usichafue watu wala usiwakate, usiwapande ama mbegu za uzinzi ama mbegu za mauaji ama mbegu za ulevi. Kemea hiyo pepo kwanza, baadaye unyoshe mikono. Na wakati zingine roho na akili zitumike. Wakati unaona kwamba we ni mzinzi, hakika usiombee watu wanyoshe mikono, unaomba tu kama kawaida na unasema amen. Pia wakati mwanaume unajua hakika hautambukake kikwembe, hakika na ukutanane na wagonjwa ama mkutanane na wenzenu waombaji ama wenzenu wa Kristo, unapanza sauti, wenjo wa kwanza kupanza sauti, acha hiyo sauti yako, wale wengine wapanze sauti, lakini kama unachijua usipanze sauti katikati ya mkutano, ili kusudi upande mbegu mbaya, ili kusudi mbingu hapa kwa dunia hawatakujua, lakini mbinguni zinajua hakika kwamba umepanza sauti na sauti yako iko kama kelele mbele za Mungu. Hakika ninakulapia ama ninakuonya, ninachionya pia, kwa sababu mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu.
Na mwalimu kama hajasema ni mwalimu ambaye hafai mbele za mataifa ama mbele za kundi. Pamoja na hii, nafikiri kwamba mimi ni mwalimu, ninahubiri, ninaongoza kanisa ama ninaongoza maombi, ninaweza kuongoza watoto na wamama kadhalika, lakini paji yangu, kipawa changu kinatumika kwa wacha Mungu wale ambao wanamuogopa Mungu na kuweza kunyosha mikono kwa ajili ya wagonjwa, wagonjwa mbalimbali, zaidi ya yote wagonjwa ambapo wakiwa ninaweza kunyosha mikono na natumaini Mungu anawasaidia. Pia watasa, najua hakika nikinyosha mikono na matumaini, karama Mungu alinipa itawasaidia na pamoja na Mungu wangu. Pia hakika wenye kufungwa mzambi, najua hakika ninaweza nikanyosha mikono kwa ajili yao na wafungwa watafunguliwa, kwa sababu ni karama ambao Mungu aliweza kunipa tangu kutoka tumboni mwa mama niende katika ulimwengu mzima. Haya pia nikafanye mataifa wote kwa wanafunzi, ili nikawaombee wafunguliwe na watafunguliwa. Hakika ninaamini kwamba karama Mungu alinipa, maombi ambayo ninaweza kuomba, ninaweza kuombea walio mbali na karibu, ili ikawa ni baraka ambazo wanataka, wanaweza kuharikiwa. Kama ni nyumba, kama ni pesa, wanaweza kuzipata kwa neema ya Mungu, kwa sababu ni karama ambazo Mungu alitupa. Nina hakika kwamba ninaweza kuombea mtu abarikiwe na atabarikiwa. Hakika usiseme mbone wewe ni shomeri, lakini pamoja na hayo ujue mfumo pia hachitunze. Pamoja na hii nafikiri kwamba ninaweza kuwa shomeri, lakini heri kuwa maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nafikiri kwamba wenzetu ambao walileta kanisa ama wenzetu walifungua Biblia, ambapo wakati walitengeneza Biblia inasema heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Pia Biblia inasema muepukane na wale ambao wanavaa makanzo marefu marefu, wanazidi kukaa katika viti vya mbele na katika nyumba za wajane. Pamoja na hiyo pia nafikiri kwamba pahali nitajirike nitambuke mpaka, ama wakati pahali nitajirike nipate mandege na mavila, nisahau Mungu. Ni heri nijue Mungu kuliko kupata hiyo utajiri ambayo ya kuweza kunipoteza, ili kusudi nisiende na uzisha watu, ama kusudi nisiende na naiba, ama kusudi nisiende na lewa, napana pesa za kulewa ama napata pesa kwa ukahaba, ili nisitambuke mpaka pamoja.